Iwe msikiti au kanisa, bali ilikuwa ni katika hema ya kukutania.
Ama sinagogi.
Hata walipofika katika nchi ya ahadi, ndipo mfalme wa pili alitaka kumjengea Mungu nyumba. Maana yeye aliangalia ile nyumba anaishi ikulu na hema na sanduku la agano linakaa katika hema. So yeye akaafadhalisha aweke jengo na wala haikukuwa msikiti, na hakukupata kibali. Akaambiwa mwanao Suleimani atajenga.
Atajenga.
Na Suleimani alipokuwa akijenga, ilikuwa inaitwa ni maskani ya Bwana.
Haya, sawa, hiyo imeeleweka, tumekuelewa. Ubarikiwe sana. Sasa hebu nikuuliza swali.
Niulize, mimi ni Mkristo, naamini kabisa,
Wewe ni Mkristo eh? Unaamini Biblia kabisa? Haya, asante. Wewe umebatizwa?
nimebatizwa ubatizo wa jina la Yesu Kristo, wala sio wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Ubatizo gani? Wapi? Kwa maji ama kwa njia gani?
kwa maji.
Kwa maji eh?
Ndio wa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mtu mwenye anabatiza kwa jina la Baba, Mwana ni makosa? Kwa Biblia ni makosa?
Tunapoangalia jambo la jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni Yesu ndiye aliyesema, lakini hakuna mwanafunzi wa yoyote kati ya mitume aliyebatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio nimeuliza, mtu mwenye akibatiza, tuseme yeye abatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho, kuna penye maandiko ni makosa?
Naona ni makosa.
Kitabu gani?
Tukiangalia Matendo ya Mitume penye ulisoma ya
19:2. Hapo inasema wakabatizwa kwa jina la Kristo. Sasa mimi nauliza wewe, mtu akibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho, mtu ataje Baba, ataje Mwana na ataje Roho, amekosea?
walipati, yes.
Maana Yesu alitaja.
Naona Paulo aliwarudisha kwa maji mara ya pili.
Wao wenye warudisha maji ya pili walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Walibatizwa katika ule ubatizo wa Yohana.
Si kwa jina la Baba, Mwana na Roho, si ni kweli?
Ni kweli
Sasa walibatizwa hao kwa ubatizo wa Sasa mimi nimeuliza swali.
wa Yohana. Yes.
Sasa hii mtu abatizwe kwa jina la Baba, aseme Baba, aseme Mwana na aseme Roho.
Mm-hmm. Yes.
Kwenye Biblia ni makosa kwa sababu Yesu alisema.
Ninaona kuna kosa.
Gani?
Kosa ni hili. Watu hawajamjua Baba ni nani. Baba ni huyu Yesu. Yesu ni Baba.
Ndio.
Yesu ni Mungu. Yesu ni Roho.
Eh?
Yeah.
Yesu ni Baba, Mungu, Yesu ni Roho.
Yesu ni ehe.
Kwa hivyo saa hii mbinguni tukienda tunapata Yesu, si ndio?
Yes. Tutampata Yesu na Baba.
Akiwa yeye na nani ama peke yake?
Akiwa na Baba.
Sasa Yesu ni Baba aje sasa? Tuambie, kwa sababu umesema Yesu ni Baba.
Ninaposema hivyo ni kwa sababu Mungu Baba alifanya kazi wakati wa Musa. Alifanya akiwa Baba. Na alipokuwa na wanafunzi alifanya akiwa Mwana
Nani?
Kristo.
Wakati Mungu alipofanya kazi na Mungu alifanya kama Baba.
Na Musa alifanya kama Mungu Baba,
Alafu wakati amefanya na Kristo amefanya kama Mungu Mwana.
kama Mungu Mwana,
Alafu sasa anafanya kama Mungu Roho.
Mungu Roho.
Sasa hao ni Mungu wangapi?
Watatu ndani ya Kristo. Watatu ya Kristo.
Watatu ndani.
Maana yeye alisema nimepewa mamlaka.
Sasa saa hizi tu muulize wewe swali saa hii.
Yes. Yes.
Saa hii tukienda mbinguni tutapata Baba, tutapata Mwana, ama tutapata Baba ndio Mwana?
Ndio. Ndio. Yes. Tutakuta Baba na Mwana.
Na nani? Sasa kumbe kuna Mwana na kuna nani?
Kuna Baba.
Sasa huyu Mwana anaitwa Baba kwa sababu gani?
Yes.
Kwa sababu kuna Baba, kuna Mwana.
Sasa
Ili tusichanganye watu. Unajua kama kuna kitu yenye imechanganya watu ni hii. Sasa hii kuna watu ambao wanaamini Trinity.
okay, tusome Isaya.
Sawa eh?
Angalia, tusome Isaya
Utatu ni kusema Mungu mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hao ni Mungu wangapi?
3.
Hao ni Mungu watatu.
Hebu angalia katika Isaya 9.
Sasa haya, soma Isaya 9. Na hiyo ni fundisho ambayo ni hatari. Hiyo fundisho ni ya kupinga Kristo, inaweza kukutoa nje. Ndio unaona mzee, hata swali yenye nimeuliza hiyo tu mzee peke yake. Hiyo swali hata ung'ang'ana haje, hauwezi pata jibu. Lakini kwa Biblia inapatikana. Haya 9 mstari wake Isaya, sosomee mtumishi.
Yes.
Tumepewa mtoto.
Inasema hivi 696, maana kwa ajili yetu
Ehe. Inasema maana, sikilizeni andiko yenye watu wanatumia vibaya. Na tunataka tusome maandiko itetee haki. Sasa Biblia inasema tazama
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
kwa ajili yetu mtoto Amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume, tumepewa mtoto mwanamume,
Ati tumefanyaje? Kumbe Isaya anasema tumepewa mtoto nini?
mtoto mwanamume,
Kumbe kuna mwenye anapeana nini?
mtoto, mtoto
Na kuna huyu mtoto. Hawa nataka muelewe hiyo, tumepewa, kuna mwenye anapeana. Sawa eh? Sasa huyu mtoto mwanaume tumepewa sisi. Isaya anasema sisi tumepewa.
tumepewa.
Sasa teremka chini.
Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Ehe. Uwezo wa kifalme. Kumbe kuna mfalme mwenye uwezo wake itakuwa begani mwa huyu mtoto. Ehe.
naye ataitwa jina lake, ataitwa jina lake
Ati atafanyajwe? Kumbe kuna mwenye anaitisha, anapeana jina, ataitwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu,
Kwanza anapewa jina, anaitwa mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu,
Huyu mtoto anapewa jina Mungu mwenye nguvu, na huyu mtoto anaitwa Baba wa milele, na huyu mtoto anaitwa mfalme wa amani.
Baba wa milele, Mfalme wa amani, wa amani.
Haya, mpatie sasa mzee microphone. Huyu mtoto mwenye amepewa hizi majina zote, Mungu wa milele, Baba wa milele, mfalme wa amani, nani kapeana huyo mtoto?
Yes. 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 Ni baba.
Ni baba.
Yes.
Sasa huyu mtoto ako na jina ambaye amepewa na nani?
Na baba.
Ametoka kwa nani?
Kwa baba.
Na huyu mtoto anatumia majina kutoka kwa nani?
Kwa baba.
Sasa hii majina ambayo anatumia kutoka kwa baba, anaitwa Mungu pamoja na Sasa tuulize, mwenye alimpatia hiyo jina ya Mungu pamoja nasi ni baba vile umesema.
Yes. nasi. Yes.
Lakini ili tuthibitishe, lazima tuthibitishe na maandiko, alipewa kwa sababu gani? Waibrania 1 mstari wa 4.
Sawa.
Yeah.
Waibrania 1 mstari wa 4.
Inasemaje?
Amefanyika bora kupita malaika
Sasa huyu mtoto ambaye ni Yesu alifanyika bora kupita malaika kwa kadri Kumbe huyu mtoto amerithi nini?
kwa kadri jina alilorithi, jina,
Kumbe huyu mtoto amerithi kutoka kwa nani?
jina kwa Baba.
Unaona? Sasa hiyo ni ya kwanza. Sasa Yesu anapoitwa Mungu ama anaitwa Baba ni kwa sababu amerithi mamlaka yote kutoka kwa Baba. Unaona eh? Yeye sio Baba muumba. No. Yeye amerithi. Sawa eh? Kutoka kwa baba yake. Sasa akasema yeye ni baba. Sasa wale ambao wanamuita baba, wanamuita baba kwa sababu gani? Waibrania 2:13 inasemaje?
Waibrania 2:13.
Ehe.
Na tena nitakuwa nimemtumainia yeye.
Na tena Sasa Yesu anasema nitakuwa nimemtumainia Mungu.
Na tena tazama mimi
Na tena sasa Yesu anasema tazama mimi niko hapa na watoto Kumbe Yesu amepewa watoto na nani?
nipo hapa na watoto niliyopewa na Mungu. Na Mungu.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Yesu.
Sasa Yesu amepewa watoto na nani?
Na Mungu.
Hao watoto watamuitaje Yesu? Baba.
Baba.
Watamuita Kwa sababu hawa watoto wenye ako nayo, nani amempatia?
Baba. Mungu.
Kumbe kuna baba na kuna nani?
Yesu.
Na kuna Yesu. Sasa Yesu kwa baba haitwi Mungu. Yesu kwa baba haitwi mwana, haitwi baba. Yesu kwa Mungu anaitwa nani? Yohana 3:16 inasemaje?
Yohana 3:16.
Inasemaje?
Kwa maana jinsi hii
Sisi ndio tunamuita Mungu na tunamuita Baba kwa sababu Baba amempa mamlaka hiyo. Kwa maana jinsi hii Kumbe Yesu kwa Mungu aliupenda ulimwengu Kumbe Yesu kwa Mungu anaitwa nani?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mwana.
Mwana, si ndio eh?
Ndio.
Kumbe Baba anamuita mwanao mwana. Lakini huyu mwana amerithi jina la nani?
Ya Baba.
Aya, mpatie mzee microphone. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Andrew Wafula.
Andrew nani? Wafula. Baba yako anaweza tumia mtoto wake anaweza tumia jina Wafula.
Ndio.
Na akitumia ni makosa?
Haina kosa.
Sasa Yesu naye ametumia jina kutoka kwa baba yake. Si kosa. Sasa kuna baba na kuna Yesu. Lakini majina yenye Yesu ako naye imetoka kwa baba yake. Lakini utatu inasema Yesu hakurithi. Yesu ni huyo huyo Baba. Roho ni huyo huyo Baba. Mwana ni huyo huyo Baba. Sasa wanatengeneza Mungu watatu ambaye ni kinyume na Biblia.
Okay, mwalimu.
Naam.
Mahali hapo sasa penye mimi nilikuwa nahitaji
Yes.
hapa kuna
Microphone. Tengenezea. Wapi Shadrach? Badilisha hizo microphone. Sasa Yesu tu ni kurithi jina, amerithi. Ndio unaona Yesu anasema nimepewa mamlaka. Yeye anapewa, lakini Mungu apewi. Mungu apewi mamlaka. Yesu anatumwa, lakini Mungu hawezi tumwa. Mungu yeye anatumana. Yesu anarithi, lakini Mungu hawezi rithi kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote.
Sasa Yesu yeye amerithi mamlaka yote, mamlaka ya kuumba, mamlaka ya kupeana uzima, mamlaka ya kurithi jina. Mwenye amepewa ni mfalme mmoja, Yesu tu peke yake.
Yes. Sawa.
Ndio tunaambiwa tupige magoti, tusujudu kwa jina la Yesu peke yake. Kwa sababu gani? Baba amempatia mamlaka hiyo.
Sasa mwalimu, mahali hapa kama sasa tungekuwa tunamsalisha huyu ndugu wetu mwenye amekuwa hapa ili afanyike mwana.
Naam.
Ili yeye afanyike mwana, atasaliwa si kwa mbegu inayoharibika au kwa ajili ya mapenzi ya baba na mama, ila atasaliwa katika ubatizo ili afanyike mwana wa katika ufalme wa Mungu, ndio amuite Kristo Baba.
Yeah. Ndio.
Si ni kweli? So unaona ya kwamba ili tuweze kumpata awaye yote ambaye ameamini ni lazima tumpatize, na anapobatizwa anakuwa amesaliwa mara ya pili.
Ndio. Mara ya pili kabisa
Ndio anaposaliwa mara ya pili anakuwa mwana katika ufalme wa Baba.
wa Baba ni kabisa.
So mahali hapa mimi nilikuwa naona ya kwamba kwa ajili ya ubatizo unakuta ya kwamba Yohana alipokuwa amehubiri Injili aliweza kubatiza akiambia watu wageuke, wamwamini anayekuja nyuma yake, yaani Kristo.
Ndio. Kabisa.
Na Kristo alipokuja, mamlaka ilikuwa imerudi kwake, title imerudi kwake.
Mamlaka yote
Ya maana alisema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Okay, tunapoombea mgonjwa tunamuombea kwa jina gani?
kwa Kristo.
Tunapofukuza mapepo tunafukuza kwa jina gani?
Matendo ya Mitume 4:12 imesema kwa jina la Yesu tu.
Kwa jina la Yesu tu.
Ni kweli.
Basi hapo tukakuta ya kwamba kwa jina la Yesu tu yatosha mtu kubatizwa aitwe mwana katika ufalme wa Mungu.
Haya, sawa. Wewe kijana hako na swali? Hako na swali eh? Haya kwanza, haya sawa sawa, patiana huyo naye swali. Ama ulikuwa na swali lingine mzee? Tusikuache. Labda kama utakuwa na swali lingine.
Swali la mwisho ilikuwa ni kwamba juu ya mjengo. Juu ya mjengo, kama ndugu yetu alipokuwa akisema hapa ya kwamba tujenge msikiti, nilikuwa nahitaji tumsomee katika Wakorintho wa kwanza 3:16.
Maana nyinyi ni nyumba ya Mungu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ninyi mmekuwa nyumba ya
Ndivyo su. Sasa sisi ndio nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu.
nyumba na kanisa ni wewe ndugu na mimi.
Kabisa.
Na hivyo ndivyo unavyoona kanisa la kwanza baada ya Kristo kwenda, ilikuwa hata wakitoa salamu wanasema salamia kanisa ambalo liko katika nyumba ya mtumishi.
Ya mtu fulani. Haya, asante, hiyo tumeelewa. Haya, sasa patiana microphone kwa mwingine kwa sababu masaa yetu pia inakimbia.
Asante.
Haya. Yes, habari yako kijana mdogo?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Dan Kemboi, sijui unaitwa nani?
Naitwa Moses Ndeka.
Moses, karibu sana. Uko na swali gani Moses?
Mimi niko na swali. Kwanza ningependa nimjibu huyo jamaa.
Jamaa gani?
Huyo jamaa mwenye ameenda, huyo Muislamu.
Ah, huyu ashaenda, hata hakuna haja tumjibu kwa sababu tukimjibu hayuko.
Okay.
Tunajibu mtu mwenye yako. Wewe uliza swali yenye uko naye.
Okay, nataka niulize ya kwamba ni vizuri kuamini kuna wale watu naonanga wanatembea na misalaba, alafu ukienda pale kwa
Kanisa.
kanisa ni wewe mwenyewe, lakini ukienda kwa lile jengo lao wamejenga ile msalaba pale mbele, ni vizuri?
Kwanza msalaba si mbao. Msalaba si mbao kulingana na Biblia.
Yes.
Ujue kulikuweko na msalaba ambayo ilikuwa inasulubisha watu zamani. Katika hiyo mbao ambayo watu wanaita msalaba ni laana. Hiyo mbao. Mtu mwenye alikuwa anatenda dhambi alikuwa anasulubiwa kwa hiyo mbao. Sasa Yesu yeye alifanyika laana akasulubiwa kwa hiyo mbao. Akishasulubiwa kwa hiyo mbao, kuna msalaba mwingine ambaye anazungumzia sisi tujitwike naye. Wakorintho wa kwanza 1:18. Sasa hiyo sio mbao. Ukiona mtu anabeba mbao, huyo anabeba laana kwa shingo.
Inasema hivi, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea
Sasa kuna watu ambao wamepotea wajui neno la msalaba.
ni upuzi, bali kwenu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Wao kwao ni upuzi, ndio unaona anabeba mbao. Lakini kwetu sisi kumbe msalaba ni nguvu za Mungu, si mbao. Unaona eh? Sasa mbao ilikuwa inasulubiwa wanyang'anyi, waofu. Sasa hiyo Yesu yeye akasulubiwa kwa ajili yetu. Alipotoka kwa hiyo mbao akawekwa kaburini. Alipotoka kaburini akaamka kutoka kaburini akawa ametangaza ushindi. Sasa leo hatuwezi kubeba tena mbao ya laana hiyo. Tunabeba msalaba ambao ni nguvu za Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu.
Kukubali mateso na shida ambayo inakupata. Si mbao.
Amen.
Ukiona watu wenye baba mbao, enda waambie nyinyi mmebeba laana, wacheneni naye.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Yes.
Yeah.
Wewe unaenda kanisa gani?
Francis Quaker.
Francis Quaker.
Yes.
Mimi naenda Sabato. Sasa saa hizi hebu kaa chini usiende kwanza. Mimi naenda Sabato. Wewe unaenda ati ni Kwekwa? Ama Francis Quaker.
Francis Quaker. Yes.
Francis Quaker, ha? Hatari saa hizi sijawahi sikia.
Quakers.
Hey, sawa sawa. Sasa saa hizi mimi na wewe tuko hapa makanisa mangapi? Mimi na wewe saa hii. Mimi siendi Quakers huko.
Hivi inafaa tukue kanisa moja.
Ah, lakini saa hii vile tuko.
Najua sasa ile ni majina.
Ah, kabla ya jina.
Yes.
Wacha tu majina. Mimi hujai nipata niingie huko. Na hujai ingia kwetu, si ndio? Sasa hii tuko makanisa mangapi hapa?
Hapa mimi na wewe tuko moja.
Hapana. Mimi na wewe tuko moja. Wewe uko Quakers, mimi niko Sabato. Wewe unaona hapa tuko makanisa ngapi?
Okay.
Mimi na wacha na watu wa nje. Mimi naongea na wewe.
Okay, nijibu kivyangu. Yesu Kristo alisema kanisa ni wewe mwenyewe.
Hapana.
Ngoja kwanza. Alafu jengo lile ni la kukutania ili kuweza kufunzwa.
Haya, sawa. Sasa ile kanisa ambayo hiyo jengo yenye mnakusanyika yenu inaitwa Quakers.
Yes.
Yetu inaitwa Sabato. Sasa hiyo yenu na yetu ni ngapi sasa hii?
Hiyo ni mbili.
Hiyo ni mbili.
Yeah.
Ile kusanyiko yenu si inaitwa kanisa?
Yeah.
Hii kusanyiko yetu inaitwa nini?
Kanisa.
Kanisa, si ndio? Hiyo ni kanisa ngapi sasa hii?
Mbili.
Sasa hii tunaongea Sabato na Haya, sasa tuulize Biblia ya Mungu sasa inastahili kuwa ngapi?
Quakers.
Waefeso kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28. 20:28 inasemaje?
20:28 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
20:28. Andiko nzuri.
Ndio.
Inasema hivi. Jituzeni nafsi zenu.
Jituzeni nafsi zenu.
Na lile kundi lote nalo.
Na lile kundi lote nalo.
Ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi.
Roho Mtakatifu ameweka sisi kuwa waangalizi
ndani yake. Mlipate kulisha kanisa lake.
Kanisa ama makanisa?
Kanisa.
Na sasa kuna hapa nini?
Makanisa.
Haya, mpatie microphone. Kumbe hapa sasa tuko nini?
Makanisa.
Na Biblia ni Kati ya mimi na wewe, wewe unaona nani anapotea?
Ni kanisa.
Kati yangu mimi na wewe.
Nafaa tukue tumepotea sisi wote.
Hapana, kuna moja ya kweli. Ujue njia ni mbili, mpatie huyu. 7:13 kitabu cha Mathayo. Njia ni mbili.
7:13.
Njia tu ni mbili, si tatu.
7:13.
Kuna moja ya kweli na kuna moja ya uongo.
7:13.
Unasemaje?
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni pana.
Haya, mpatie. Kumbe kuna mlango pana na kuna Na saa hii tuko hapa mbili.
nyembamba.
Gani nyembamba, gani ya pana? Kati yangu mimi na wewe. Wewe unaona gani?
Okay, ngoja nikujibu. Unajua tungejenga jengo moja ili tuweze kukutania sisi wote.
Hiyo ni ukweli nasema. Lakini sasa hivi vile tunaona ili tukue moja. Wewe unaona nani amepotea? Nani anastahili kuita mwingine kwake? Kati yangu mimi na wewe. Sema tu, usiogope tu. Wewe unaona ni nani amepotea kati yangu mimi na wewe?
Unaweza hata kuja kwetu, mimi naweza kuja kwenu.
Haya, sasa kitu yenye itatusaidia ni Biblia. Sawa eh?
Yes.
Ili tuweze kujua ya kweli ni kuruhusu Biblia ise, tuweke usabato na tuweke Quakers ka Biblia ifanyaje?
Iseme. Kando. Kando. Ieleze.
Tukiona Quakers wamekosea, twende yenye Biblia imesema.
Imesema.
Tukiona wasabato wamekosea, twende kwe, si ndio eh?
Yes.
Sasa ili tujue kanisa la Mungu la kweli, tunatumia Biblia.
Yeah.
Sasa Biblia tuambie ya Mungu ni gani? Mpatie huyo sasa. 14:12 Ufunuo.
Ufunuo 14:12.
Sasa kanisa la watakatifu ni moja tu ambalo liko na watakatifu, ambaye wanadamu wote wanastahili kuingia ndani. Inasemaje?
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Sasa kanisa takatifu liko na subira.
Hawa washikao amri za Mungu
Hayo kanisa huwa inashika amri za Mungu Wako na mambo mangapi?
na imani ya Yesu. Mawili.
Haya, mpatie. Huko kwako mko na imani ya Yesu?
Yes.
Mko na amri za Mungu?
Ndio.
Amri ya Mungu unajua ni ngapi? Kulingana na huko Quakers ni ngapi?
12.
Ni 12. Haya, kulingana na Biblia yenu ni 12. Sasa sisi kulingana na Biblia ni 10. Sawa eh? Sasa yenu ya 12, hebu niambie ya mwisho inasemaje? Hii ni hatari sana. Amri 12.
Sasa kidogo nikusaidie kijana yangu.
Yes.
Kitu yenye iko, amri za Mungu ni 10. Ili ujue kanisa la Mungu, amri ya kwanza inapatikana kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3. Inasema usiwe na miungu mwingine. Hiyo ni ya kwanza, sawa eh?
Yes.
Sasa hii ukiona kuweka wako na miungu mwingine, wachana nayo. Sawa eh?
Hakuna huko.
Hakuna huko. Hata sisi kwetu hakuna. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu. Huko kwenyu iko?
Hakuna.
Hata sisi kwetu hakuna, sisi wote tumetoboa. Amri ya tatu imesema usitaje bure jina la Bwana. Huko kwenyu mnataja bure?
Hapana.
Hata sisi kwetu huku hatutaji, yote tumetoboa. Amri ya nne inasema kumbuka Sabato. Huko kwenyu mnakumbuka?
Yes.
Mnakumbuka lini?
Jumapili.
Jumapili. Ni ndio Sabato? Wapi? Ha? Sasa kitu yenye iko, kwa sababu tunataka kukusaidia, wacha tuingie kwa sababu ya nafasi nyingine ya watu wengine, hatungependa kuwachosha. Tukimaliza hii mikutano, utaongea na huyo mwenye amekaa naye. Unaona ni kijana mwenzako ndio akufundishe. Labda utaamka kwa sababu ulikuwa unataka amka, tupatie mwingine kiti. Na kama utakuwa na haraka utaacha namba yako hapo. Hapa. Haya. Sawa sawa. Habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Dan Kemboi.
Mimi naitwa Wilberforce Owiti.
Wilberforce Owiti. Karibu sana ndugu yangu. Uko na swali gani?
Niko na maswali lakini nitauliza tu moja.
Okay.
Huyu Yesu alikuwa baba ama mwana?
Yesu.
Kabla hujanijibu, nataka wanisomee kitabu cha Yohana 14 kuanzia penyewe.
14 kuanzia kwenyewe. Yesu alikuwa baba ama alikuwa mwana? Haya, somee.
Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu.
msifadhaike Kwa sababu gani?
Niamini na mimi.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu Mna makao mengi.
kuna nini?
Kama sivyo, ningeliwaambia.
ndio, Kwa maana Ili
naenda kuandalia mahali. basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili alafu nanyi Ni hapo.
Iko mahali anasema tena, mwenye ameniona mimi ameona Baba.
Mstari wake ni wa 7.
7.
7. Inasema
kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Ndio.
Tangu sasa mnamjua. Tena Mumemuona.
mumefanyaje? Haya, mpe.
Filipo akamwambia, tuonyeshe
haya, mpatie hapo tu penye anataka.
Tena mmemuona, tena mmemjua.
tena mnamjua Kabisa.
Wewe ulikuwa umetuambia ya kwamba Yesu ni mwana. Mapastors wengi wale nimekutana nao sana sana wa SDA wameniambia Yesu ni Mungu full stop. Mimi nataka kukuambia leo, nitakapofika mbinguni nitaambia Mungu wenye walinipotesha ni mapasta.
Kidogo sasa
leo nataka mniambie ukweli.
Sasa leo nataka tukwambie ukweli. Kwanza ukiona msabato ama SDA yeyote, ujue SDA si moja, ni nyingi tu. Ni kama Jumapili. Ukiona msabato mwenye anasema hakuna mwana, huyo mwana ndio huyo huyo Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Kwa sababu gani? Waraka wa kwanza Yohana 2:21.
Waraka wa kwanza Yohana 21.
2:21. Alafu turudi kwa hiyo andiko yake yenye amesoma tu tumuelimishe.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Sikuandikii ninyi.
Waraka wa kwanza Yohana 2:21.
Ni nani aliye mwongo?
Sasa sikiliza, ni nani aliye muongo?
Ila yeye akanaye kuwa Yesu Kristo, huyo ndio mpinga Kristo.
yeye anayekana ya kuwa Yesu ni Kristo, Huyo ndiye mpinga Kristo.
Yeye amkanaye Baba, na Mwana.
yeye anayekataa Baba Kumbe ukiona mtu amekataa Baba na amemkataa Mwana anaitwaje?
Mpinga Kristo.
Ukiona mtu amekataa Yesu sio mwana wa Mungu anaitwaje?
Mpinga Kristo.
Sasa swali yenye ameuliza Yohana 14 anasema ukiniona mimi umemuona nani?
Baba.
Lakini tulikuwa tumeshaeleza, lakini labda hakukua. Sasa wacha tueleze Sasa anzia moja sasa.
tena.
Hiyo yenye amesoma Yohana 14:1.
Yohana 14:1.
Biblia wenye inajieleza. Mwanadamu usielezee. Sisi hatuna uwezo wa kuelezea Biblia. Biblia yenyewe ijieleze. Soma inasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu. Niamini na mimi.
Kumbe kuna Mungu na kuna Kumbe Yesu anasema mnamwamini Mungu niamini na nini?
mimi. Mimi.
Hawa ni wangapi?
Wawili.
Teremka chini.
Inaendelea kusema, nyumbani mwa Baba yangu,
nyumbani mwa Baba yangu Kuna makao mengi.
muna makao mengi. Kama sivyo, Ningeliwaambia.
nafanyaje? Kwa sababu gani?
Maana naenda
kufanyaje?